Kuna mtoto wa kike, kuna mtoto wa kiume. Lakini wakitoka shuleni, wa kike anakuja hapa sokoni, anakuja kumsaidia mama kufanya nini? Biashara. Ila yule wa kiume yeye anakuwa wapi? Anakuwa nyumbani. Unakuta labda anajisomea pale nyumbani, kama ajisomei basi ametoka anacheza mpira, labda anafanya fanya mazoezi, baadaye anaoga, akishaoga chakula kiko mezani, anaenda anakula. Wa kike ndo anaenda anatoa vyombo, ataenda ataosha. Yaani shughuli zote zinakuwa zinafanyaje? Zinamuhusu yule mtoto wa kike. Lakini mwisho wa siku tunasema huyu mtoto wa kike darasani hayuko vizuri, ila yule wa kiume yuko vizuri. Kumbe yule wa kiume umeshamuandaa ili awe vizuri wapi? Darasani. Yule wa kike umemwandaa awe vizuri wapi? Jikoni. Awe vizuri jikoni kubembeleza mtoto. Sasa kwa karne tunayoenda nayo, mtoto wa kike naye anatakiwa awe wapi? Awe ofisini.
Lakini watoto wanaokotwa wanakwenda kufanyiwa vitendo vya ukatili. Mtoto anakwenda anabakwa, mtoto anakwenda analawitiwa, mtoto anaathiriwa bado ni mdogo. Kwa hiyo jamani, Wanamombo, naomba tujitahidi katika hili, tujitahidi kwenye malezi ya watoto.
Ni mwenyekiti wa bodaboda Mombo Usambara. Nahamasisha pia bodaboda kwa ukatili huu wa kunyima wanawake zao ndoa waachane nao kabisa, kwa sababu haifai, ndio chanzo cha kuvunja ndoa za nyumba zao. Kwa hilo pia nalitilia mkazo kwa wakati huu tuliokuwa nao, ni wakati mgumu. Watu watengeneze ndoa zao ndani ya nyumba zao ili kuishi na familia yao vizuri. Asante sana.
Na kwenye mambo ya ukatili ni swala ambalo yani ni swala baya sana kiujumla, ila kuna watu wanachukulia haraka haraka tu kwa sababu hajawahi kukutwa na mateso. Kwa hiyo mtu yule ambaye anakutwa na aliyofanya swala la ukatili anatakiwa akamatwe na achukuliwe hatua. Na isitoshe watu wengi tunawakuta wanapuuza. Kwa mfano baba kambaka labda mjukuu wake, mama akijajua ni baba, baba jamaa tukifanya hivi atapotea. Ile unazidi kuweka ugonjwa. Ukifanya hivi atapotea mjomba kambaka mtoto wangu, unazidi kuweka ugonjwa. Swala hilo hatulitaki na tunalipigia vita sana, tena sana mzee.